Chukua hatua ya kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Chukua hatua. Na nimekwambia usiangalie shida ambazo uko nazo, usiangalie matatizo ambayo uko nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiangalie kile ambacho unapitia leo. Usiangalie ile shida ambayo unapitia leo. Bwana anaenda kukupigania. Bwana asifiwe. Hakuna shida mbaya kama unaambiwa ati unaenda kukufa na unageuza mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hezekia aligeuza mambo ya Mungu na mambo yake ikaenda shwari, akaongezwa miaka ingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata wewe unaweza pengine uko na miaka 50, lakini kwa sababu ya ile kazi unaendelea kumfanyia Mungu, Mungu atakuongeza. Unaweza ukafikisha 100. Bwana asifiwe. Lakini kile Bwana anataka kuangalia ni kazi gani, ni jinsi gani ambayo unamfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Je, katika uimbaji wewe uko? Katika maombi wewe uko? Katika kufanya kazi ya Mungu, kujitoa kazi ya Mungu wewe uko? Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine lazima tukatane nayo ili Mungu aweze kutembea na sisi. Amen.
Amen.
Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. Na hakuna mambo mengine itatusaidia kupigana vita. Ni jinsi tu ya kujua mapenzi ya Mungu. Tutaweza kupigana vita kama tutakubali kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na unajua msingi wa kila kitu ndio uweze kuona mtu anaondoka kwa njia za Mungu. Unaona nyumba kama hii, nyumba kama hii inaanza crack kidogo kidogo, tuseme ni nyumba ya mawe, inaanza crack, inaanza kukatika pole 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 pole, na mwishowe ndio iweze